Wasilisha ombi lake kotini ikiishtaki serikali kwa kile ilichosema ni kutowalinda raia wake nchini kutokana na ubomozi unaendelea pamoja na madhara ya mafuriko ambayo yamesababisha vifo na wengi kuhama makwao. Aidha, tume hiyo inaitaka serikali kushurutishwa kuwafidia wote walioathirika. Sheila Chelangat ana taarifa kamili.
Kwa waathiriwa wa mafuriko na ubomozi wa nyumba katika sehemu za mito, kwao gurudumu la maisha ni kama limekwama, wengi wasijue pa kuenda. Wamesalia tu kutazama nyumba zao zikibomolewa, wengine wakiokoa kilichosalia baada ya kubomolewa. Vijana nao kwa kutojali hatari inayowakodolea macho wanakimbia kuokota vyuma kuukuu kutoka kwenye majengo haya.
Nilikuwa na ploti tatu na zote zimebomolewa. Kila nyumba nilikuwa napata 50,000. Kwa hivyo ni 150. Tinga tinga ilikuja tu jana ikabomoa zote. Zingine tumekopa tulipe, tunalipia loan.
Hapa pia tunakutana na taswira ya kuhuzunisha. Wanafunzi hawa wamejikusanya chini ya mti huu kuendeleza masomo yao. Shule yao pia haikubakishwa. Shule moja kando yao inayotajwa kuwa ya kimataifa, hata hivyo, imesalia kusimama licha ya ukaribu wake kwenye mto huu.
Hapo walikuwa wametoa do hii area yetu, ndio ujue corruption ni nini. Walikuwa wametoa do, alafu pale hawako wametoa do. Angalia ile shule.
Kuna shule pale,
ile ni international school. Haijabomolewa.
Kadhalika wanazidi kulalamikia kutopewa notisi na muda wa kutosha wa kujipanga kuondoka.
Mimi ni CHP na CHP household zangu zote zilikuwa hapa. So kumaanisha mimi sina kazi tena kwa sababu watu wenye nilikuwa nahudumia wote wametolewa.
Like now ukiangalia hii plot yenye niko haikuibomolewe, lakini ilibomolewa. Angalia mwisho boundary ndio ile. Unaona? Lakini hii ilibomolewa. 30 meters kutoka kwa mto alikuja zaidi mpaka na juu. Nitakompensatiwa na nani? Na mimi ni mzazi.
Tume ya Haki za Kibinadamu sasa imeelekea kotini ikilalamikia serikali kwa kutowalinda wananchi wake. Ombi lao kotini ni kwa serikali kushurutishwa kuwafidia walioathirika na kuwafikishia usaidizi wote waliofurushwa. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.